Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Naomba Mungu aendelee tu kutulinda na aendelee kutuongoza hata kama tunakutana kwenye changamoto nyingi, lakini imani yetu kwake Mwenyezi Mungu ikatutetee na kutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume 16. Tutasoma mstari wa 16 hadi 18. Siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali, msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi. Msichana huyo alikuwa anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hao watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanawatangazieni njia ya wokovu. Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristu, mtoke huyu. Mara huyo pepo akamtoka. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena leo tunaongea juu roho ya upelelezi, roho ya kutuchunguza. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya upelelezi ama roho ya kutuchunguza. Unaposikia mtu anakupeleleza, mara nyingi wanatafuta habari kukuhusu ili watumie hiyo habari kukumaliza, ili watumie hiyo habari kukufanya kitu kibaya, ili watumie hiyo habari kukuharibia maisha yako, ili hiyo habari itumike kusababisha maafa katika maisha yako. Kwa hivyo unaposikia watu wanakuchunguza, wanakupeleleza, sio kitu mzuri, sio kitu mzuri. Na siku ya leo tumeona hiyo roho imeinuka ndani ya huyu msichana ambaye alikuwa analetea matajiri fedha nyingi, kwa walikuwa wanafaidikia kwake, anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Anafanya vitu zake za uganga, na huku matajiri wanafaidika na huku watu wanafaidika. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa ikafikia mahali Paulo walikuwa wanapita hapo kila mara, na wanapopita huyo msichana alikuwa akiwafuata Paulo na akisema hivi, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanawatangazieni njia ya wokovu. Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Ni njia ya kusema anawachunguza. Mtu ambaye anakuchunguza na kupeleleza hafanyi kwa siku moja, anafanya kwa muda mrefu, anafanya kwa siku nyingi. Anafanya kwa muda mrefu, anafanya kwa siku nyingi, ili anapotoa habari anatoa habari ambayo ni ya ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ya ukweli, ili wale ambao wanapewa hii habari waweze kuitumia na kukudhuru, waweze kuitumia na kukuangamiza, waweze kuitumia na kufanya kile ambacho wanataka kufanya juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wataitumia kukufanya mambo mabaya, kwa maana tayari wameambiwa, Wamechunguza, wamepata. Mara nyingi hata na sisi tunajipata kwenye hiyo hali. Kuna watu huku nje wanatafuta information kukuhusu wewe, pengine ni mahali pako pa kazi. Pengine ni mahali pako pa kazi, watakuchunguza, wataongea. Ndio wakati hata wengine watajifanya ni marafiki zako ili uwazoee, uanze kuongea kuropoka, uanze kuongea kukuhusu. Unaanza kuongea hata na unatoa siri zako, kumbe unatoa siri kwa maadui, unatoa siri kwa watu ambao sio watu wazuri. Watakuingiza katika mawasiliano, mnapiga story, alafu kupitia kwa story anakuuliza kitu ambayo iko sensitive. Kwa sababu saa hizo umejiachilia, unajipata umesema. Unajipata umefanya nini? Umewapa habari, umewapa taarifa kuhusu wewe. Unawaambia maisha yangu iko hivi nini, unawapa kila kitu. Unapowapa kila kitu, wanatumia kufanya nini? Kukutesa. Watatumia marafiki zako za karibu, marafiki zako wa karibu ndio hao watawatumia, watawauliza vitu. Sasa kuwa careful na marafiki zako. Wengine wanajua wewe ni mtu wa hasira, wanajua your emotional life. Kwa sababu wanajua wewe ni mtu wa aina gani. Pengine washakusoma, wanajua unakasirika haraka. Sasa watafanya kitu ukasirike, ndio wakujue, ndio ujipate umefanya, umewaambia kila kitu. Hao ndio watu tunakaa nao katika mtaa, hao ndio watu tuko nao kazini. Kama unakunywa pombe, wanakupeleka kwenye klabu, watakununulia pombe, hawatakununulia chakula upeleke nyumbani, watakununulia pombe ili ulewe uongee. Ili ulewe uongee. Unalewa, unaongea kila kitu. Unalewa, unasema kila kitu. Wengine watakupa vizawadi. Mtu anapokupa zawadi unafikiria huyu ni mtu ni rafiki yangu, kumbe yeye ako kwenye kazi, kuna information, kuna taarifa anatafuta kutoka kwako. Na mtu anapokupa zawadi unafikiria ni rafiki, unaanza kujifungua kwake, unaanza kujifungua kwake, unamwambia kila kitu, kumbe huyo rafiki anakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe rafiki anafanya nini? Anakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Anakumaliza. Watakualika hata kwenye sherehe, kwenye birthday party za watoto wao. Ukiwa kwenye sherehe unajipata umejiachilia, umesema kila kitu. Hata nyinyi ambao ni wazazi, unapata hata wanatumia watoto wako au mfanyakazi wa nyumba kukupeleleza. Wanauliza watoto, mama alifanya nini? Baba alifanya nini? Akaenda wapi? Alirudi jana? Alifanya nini? Na kwa sababu mtoto ajui, yeye anasema kila kitu vile ameulizwa. Anapenda nini? Mtoto anajibu jinsi alivyoulizwa. Kwa hivyo wanatumia hata watoto wetu kutupeleleza, kutuchunguza, kujua maisha yetu, na watoto wanasema kila kitu. Watoto wanasema kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wanasema kila kitu. Wengine wanaweza tumia hata mashida zako. Kuna watu wanaweza tumia shida zako kukupeleleza. Ehe, ikaendaje? Tutakusaidia lakini tunataka utuambie hapa na hapa. Kuna watu wengi wanatumia mashida zetu kupata information, kutupeleleza. Sijakataa kukusaidia, nitakusaidia lakini niambie hapa na hapa ilikuwaje, hivi na hivi ilikuwaje. Unajipata umesema kwa sababu uko kwenye hali ngumu. Unajipata umesema kila kitu kwa sababu uko kwenye hali ngumu. Tumsifu Yesu Kristo, uko kwenye hali ngumu. Na nimesema maneno ya kuchunguzwa, kupelelezwa na kuchunguzwa, hii roho watu wanaitumia ili wakunyanyase, wafanye maisha yako ikuwe magumu, wakufunge kwa njia moja nyingine, wakuhamisha maendeleo yako, wakuharibia kazi, hata wengine watakuua, utazikwa. Utazikwa. Na watu wanakupeleleza na kuchunguza kwa sababu gani? Kwa sababu wametishiwa na ile nyota ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ile nyota ambayo Mungu ameweka katika mikononi mwako inafanya watu waanze kuchunguza, shanga, huyu mtu ni wa aina gani? Na kwa vile Mungu ametubariki tofauti, sisi wote tumepokea baraka kutoka Mwenyezi Mungu, lakini baraka zimekuja kitofauti. Kwa sababu Mungu ametubariki kitofauti, tusichoke kumtumainia Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na vile hizo baraka nimesema ziko tofauti, jua kwamba sio watu wote wanafurahia ile nyota ambayo iko katika mikononi mwako. Kuna watu wengi wanataka waizime ule mshumaa ambao uko katika mikononi mwako, unasumbua watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo, unasumbua watu wengi.
Ile nyota ambayo iko ndani ya mikono mwako inasumbua watu. Watu wengi hawana amani kwa sababu umebarikiwa, kwa sababu Mungu anakutumia. Watu wengi hawana amani. Watu wengi hawana amani kwa sababu Mungu anakutumia jinsi anavyokutumia, au Mungu amekuweka kwenye viwango vya tofauti. Unapopanda viwango vya juu, jua kwamba maadui wanazidi kuongezeka. Jua kwamba maadui wanazidi kuongezeka, wakukupeleleza wanaongezeka, wakuchunguza wanaongezeka. Kuna watu wengi wanapata information yako hata bila wewe kujua. Wanaingia hata kwenye email yako, wanaingia hata kwenye simu yako, wanachokora simu. Ukiacha hapa simu unarudi unapata mtu amefungua onyesha vitu, unashangaa nani alikuambia ufungue hapo? Kwa sababu umebarikiwa, kwa sababu Mungu anakutumia, kuwa tayari kuchunguzwa na kupelelezwa. Na kwa sababu tushajua kwamba wanaotuchunguza, wanaotupeleleza hawatuchunguzi na kutupeleleza ili watusaidie. Wanafanya hivyo ili watuumize. Wanafanya hivyo ili tuteseke, watutese kwa vile wanasikia vibaya kwamba Mungu anatuweka kwenye kiwango cha tofauti. Wanasikia vibaya. Kwa hivyo unapoona Mungu amekubariki, unapoona hata kwenye kazi yako umepata kibali, mkubwa anakupenda nini na nini, jua kwamba utachunguzwa na watu watakuingia hata ripoti ambazo sio mzuri. Watakufanyia maisha watakufanyia mambo ambayo sio mzuri. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kuweka imani yako kwake nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu huku nje ni watu wengi wanaofuatilia maisha yako, wanaofuatilia kazi yako. Watakuuliza viswali viswali, chunga. Hiyo roho ya kuchunguzwa iko. Hivi ndivyo walikuwa huyu msichana kupitia hiyo pepo na hizo nguvu za na roho ya kuchunguza, kupeleleza watu, alivyokuwa anafuatilia wakina nani? Paulo. Hawakufuatilii mara moja, ni several. Sio mara moja, mara nyingi. Fuatilia wajue umeenda wapi, umekula nini, umepitia wapi. Ukiwaambia wewe ni mgonjwa, watakuuliza unaumwa nini, nini haswa nini. Unaweza fikiria unataka kukupea dawa, yani daktari. Kumbe anataka kujua unaumwa nini ili wajue kama mambo yao imefanya kazi. Naomba tu Mungu aendelee kututetea, aendelee kutuongoza katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi faulu. Ni Mungu tu wa kututetea na kutuongoza na kutusaidia katika maisha. Watu wako tayari kutumia hata pesa zao kuhakikisha kwamba Wamepata maelezo, information nyingi kukuhusu wewe. Kazi yao ni kutaka kutafuta information yako wakumalize. Roho ya kuchunguza au kupeleleza watu ipo. Watauliza hata wasichana wako wa nyumba wanaokusaidia kazi kwa nyumba, mlikula nini, mlipanga nini, wameenda wapi, safari itachukua muda gani, itachukua muda gani, watasema. Kwa sababu wao wanasema tu kwa sababu ya kusema, hawajui kwamba kuna mwenye halali, kuna mwenye anakuchunguza wewe, hawajui hilo. Hawa watasema tu. Sikizeni kwa mfano, tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ni ya 2, soma kuanzia mstari wa kwanza ukiendelea, hasa utasikia jinsi Herode alivyosikia vibaya kwa sababu Yesu amefanya nini? Amezaliwa. Akauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Mtoto amezaliwa, mfalme amezaliwa, walisikia vibaya. Kuna watu wanaposikia ona nyota yako imeinuka, wanakuona kama tishio, wanachanganyikiwa. Nashangaa tufanye nini? Huyu mtu atachukua nafasi zetu. Ndio wakati watakuchunguza, wakuharibie jina, wakuwekee maneno, wakutoe, wakupangie vitu vibaya. Mstari wa 7 unasema, hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa watu hao wanajifanyanga ni watu wazuri, wanajifanya kwamba wako na nia mzuri juu yetu, na kumbe sio. Wanatuma watu waende wachunguze. Ni watu wangapi wametumwa kukuchunguza wewe? Na kuambia kama watu wameamua kuchunguza, utatoka na watu kwako, utafika kazini, ama utatoka na watu kazini mpaka kwako. Ukipitia kwa bucha kununua nyama, wamesimama kando, wanajitanganyisha wako kwa simu, wanajitanganyisha wako kwa simu. Ukianza kutembea, wanaanza kutembea. Ukiingia kwa nyumba ya mtu wako hapo, wanasimama tu hapo nje, huko tu barabarani. Unashangaa hawa watu mbona hawaendi? Kama unaendesha gari, ukikata kona wako, ukipunguza mwendo wanapunguza. Wako commission, wametumwa kukuchunguza wewe, wametumwa kukupeleleza wewe. Haya mambo yako. Chunguzwe, upelelezwe, pelelezwe kabisa. Lazima tujifunze kusonga karibu na Mwenyezi Mungu na kusali kila wakati. Unaposali kila wakati, Mungu tu mwenyewe atakuongoza. Mungu tu mwenyewe atakupigania. Mungu tu mwenyewe atakufungulia njia. Atakuepusha na watu kama wapelelezi kama hao.
Kumbuka kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho hawa wanaokupeleleza hawawezi kukichukua. Ndio kinawasumbua, kinawauma. Kwa hivyo wataanza kukuchunguza ili waone ni namna gani ambayo tunaweza zima hiki kitu ambacho kiko ndani yake. Ni kwa mbinu gani, ni nini tunaweza fanya ili tuweze kuzima kile ambacho kiko ndani ya huyu mtu. Ndio maana watakuchunguza wapate information kukuhusu. Ikiwa wanamchunguza na kumpeleleza Yesu mfalme amezaliwa, je, wewe watakuacha? Hawatakuacha. Suzana alichunguzwa, wakampelelezwa, wakampata. Danieli, hawa watumishi wenzake walipeleleza, wakajua saa hizi ndio naomba, wakaenda kumripoti. Kwa hivi roho ya kuchunguzwa, roho ya kufuatiliwa, roho ya kufanyia hizo vitu vibaya vibaya zipo. Tunakaa nazo, tunaishi nazo, tunatembea nazo. Kwa hivyo tuwe makini. Watu hawakuchunguzi ili wakupee promotion, mara nyingi wanakuchunguza ili wakumalize. Tusichoke kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaona, kwa mfano Yesu alikuwa anachunguzwa, walimfanya nini? Mungu kupitia kwa malaika kwa ndoto liambia Yosefu, nenda toka hapa na mtoto kawe salama. Ukiunganika na Mwenyezi Mungu, hata wanaotupeleleza, wanaotuchunguza hawatatuweza. Paulo na Sila walizima hii roho kwa deliverance, maombi. Tuwe watu wa sala. Walizima hii roho kwa kusali. Kwa hivyo ni kwamba tu Mungu atuongoze, kwamba tu Mungu atutetee kila mmoja wetu. Tunachunguzwa kuchunguzwa. Nauliza wenye mnatuchunguza na kutupeleleza, nani anawalipa? Inawafaidi nini? Mkitumaliza ama mkitutoa kwa hizo nafasi, utaweka your grandmother hapo kwenye hiyo ofisi afanye kazi ambayo mimi ningefanya? Utamweka? Hutamweka. Kwa hivyo utabaki tu na masara zako na roho yako mbaya. Tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atulinde na kutupigania katika maisha. Kweli tuharibu hii roho ya kuchunguzwa, roho ya kupelelezwa iko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa watoto wako wana Padre Pio. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa siku ya leo, somo la kuchunguzwa, roho ya kuchunguza watu, roho ya kupeleleza watu. Mungu, watu wengi wanatuchunguza na kutupeleleza ili watumalize, ili wamalize miradi zetu, ili watufanye tusiendelee mbele. Tunakataa na kuarrest roho ya kuchunguzwa na kupelelezwa. Mahali popote watu wametumwa, monitoring spirit, hiyo roho ya kuchunguzwa, ili watutese, ili watafute loophole, watafute mwanya wa kutuumiza, tunaikataa in the mighty name of Jesus. Yeyote ambaye anafuatilia faili zetu, yeyote ambaye anafuatilia maisha yetu, yeyote ambaye anafuatilia simu zetu, anafuatilia emails, anafuatilia nini, ili kutuchunguza, kwa nia ya kutuchunguza, tunawapika kipofu wasituone tena na wasipate hiyo information ambayo wanataka ili watutese nayo. Tunafunga kabisa. Malaika wanasimama na kutunza information zetu zote. Mungu, simama tu na watoto wako, simama na sisi mahali petu pa kazini, mahali petu pa huduma, mahali ambapo tunakaa. Hata wengine wanapotupeleleza na kutuchunguza, hata unapata wanakuambia tupige picha, tupige selfie, kumbe ni baadhi ya kucollect information ili waitumie baadaye kukuumiza. Tuna cancel hizo zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tuweke vizuri. Watu wametupeleleza na kutuumiza katika maisha, tukaumia sana, tukaumia kabisa katika maisha yetu. Neema za Mungu zituponye kule ambako tumechunguzwa, tukaumizwa, tukaiko katika mazingira magumu, tukanyang'anywa chochote katika mikononi mwetu, nafasi za uongozi, tukanyang'anywa mali, tukanyang'anywa sijui nini, tukasumbuliwa kazini kwa sababu watu wametuchunguza na kupeleka information kutuhusu. Tunaomba Mungu ukatuponye. Tunaomba Mungu ukatuponye na ukatuponye kabisa. Magonjwa mabaya yote ambayo imetuandama kwa sababu ya kupelelezwa na kuchunguza, tunaicancel yote in the mighty name of Jesus. Mungu, tufungulie njia zetu, tupe ulinzi na tupe kibali katika maisha. Watu wapone mwili na roho, na tusichunguzwe, tusipelelezwe mahali popote. Njia zifunguke na ushindi wa Mungu uonekane kwetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee, tusipelelezwe, tusichunguzwe. Tukae katika neema za Mungu na tukae katika mazuri yake Mwenyezi Mungu. Mungu atulinde na Mungu atukinge na mabaya yote ya shetani. Pokeeni baraka na pokeeni mazuri mengi kutoka Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea na wabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga nawapenda. Tuendelee kusali, tuendelee kuombeana. Mungu awalinde na Mungu akinge na mabaya ya shetani. Kweli tuombe na kuvunja hii roho ya kuchunguzwa, ya kupelelezwa. Watoto wetu wanapelelezwa, uume zetu wanapelelezwa, kazi zetu, kifedha, afya zetu, unapata watu wanatupeleleza na kutuchunguza ili watumalize, hawatatuweza tena. Ni Father Aga nawapenda, tuzidi kusali. Asanteni sana.